Mtazamaji wa ZBC, basi ni wakati mwingine tena wa kuangazia viwanja mbalimbali vya michezo na kujua nini kimejiri kwa upande wa michezo na burudani. Basi leo tutakuwa naye Abdul Jalil Mohamed ambaye yeye atatujuza kile kilichojiri kwa upande huo. Habari za wakati huu, Abdul Jalil?
Habari ni nzuri na asante sana Shahaji kwa kunikaribisha kwa ajili ya kuwajuza watazamaji wetu yale yaliyojiri katika anga za michezo.
Naam, karibu.
Wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba na Yanga wameondoka nchini kwa ajili ya kusaka tiketi ya kwenda kucheza robo fainali ya michuano hiyo. Mohamed Sikuzi anaeleza zaidi.
Haitakuwa mechi nyepesi, chukua maneno yangu. Kwa jinsi nilivyoona wachezaji, mechi ya Medeama haitakuwa nyepesi hata kidogo. Wachezaji wako na ari kubwa, wako na morali kubwa na wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutupa furaha wanayanga. Kwa naamini inshallah kwa dua zao wanayanga tutakuwa na mechi nzuri ambayo tutaondoka Ghana tukiwa na matokeo mazuri inshallah.
Akizungumzia maandalizi ya safari kwa ajili ya kwenda kuwavaa Medeama, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amewaomba mashabiki kuiombea dua timu yao, kwani bado si mechi rahisi licha ya kuwa na uhakika wa ushindi.
Tunaondoka sasa hivi hapa uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tunakwenda moja kwa moja mpaka Ethiopia. Tukifika Ethiopia pale tunapumzika kwa saa kama limoja hivi, alafu tuna connect flight tunakwenda Accra. Tukishuka Accra pale Ghana, mechi haichezwi pale, inachezwa kwenye mchezo wa Yaumul Juma. Maana yake sasa
Siku ya Jumatano Mungu akitujalia kufika salama, na Jumatano hiyo hiyo tutafanya mazoezi pala Marrakech, Alhamis tutafanya mazoezi, Ijumaa alikadhalika, Jumamosi tarehe 9 ya mwezi wa 10 tunashuka dimbani kwa ajili ya kwenda kupigania alama tatu dhidi ya Wydad Casablanca. Tunataraji kuondoka na wachezaji 23 wa tayari pango ya kiufundi tu ambayo mwalimu Benchikha ama General anaendelea kuisuka vizuri.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante sana Mohamed Sikuzi kwa undani wa taarifa hiyo. Wananchi wa mkoa wa Kusini